Hatimaye jina jipya la Harmonize ambalo ataanza kulitumia hivi karibuni baada ya kuwepo na taarifa kuwa jamaa yuko tayari kwa ajili ya kubadili dini, lakini pia ziko taarifa ambazo zinadai Harmonize tayari amekwisha kuchange dini. Kupitia hapa hapa Hot Chamber pia nilikufahamisha juu ya uwepo wa taarifa hizi za Harmonize kubadili dini, na nikakupa pia moja ya kitu ambacho tutakiwa kukifahamu baada ya Harmonize kuonekana akifanya ishara ya msalaba, yani hii ni alama ambayo imekuwa ikitumiwa na dini ya Katoliki. Lakini pia ziko taarifa mingi juu ya ubadili wa dini ya Harmonize, ikiwemo pia jina jipya ambalo tumelipata ambalo sasa hivi inasadikika ndiyo jina jipya la Harmonize. Najua watu wengi mlimfahamu kama Rajabu, lakini kutokana na mapenzi yake yeye kwa Kajala ameamua kufuata dini ya mwanamke. Hizi ndio taarifa za huzuni kwa ndugu zangu wa Islam, kwa sababu Harmonize alikuwa akijihusisha na dini hii ya Kiislamu, lakini sasa hivi ziko taarifa kwamba ndugu yetu bwana sasa hivi moja kwa moja ameanza kusali kwa kutumia ishara ya msalaba. Bwana, haya ni makubwa na mazito, lakini pia utatakiwa kuyafahamu kwa sababu hakuna namna zaidi ya kuyafahamu. Shout out kibao pia kwa kwamba umekuwa na sisi all the time, umekuwa unatutizama, lakini pia nikufahamishe tu pia kwamba nijuze nikujuze, tunajuzana vipi? Unaweza kuniandikia ujumbe wako hapo down sahihi hapa kupitia TV yako ya Hot Chamber, na mimi nitaufanyia kazi. Kozi hili hapa si la kwangu peke yangu, utafahamu pia Watanzania baadhi wamezungumza vitu gani juu ya ubadili dini wa Makonde. Makonde ameamua kuchenji dini moja kwa zote. Mara mwisho nakumbuka na nilikufahamisha pia kwamba Harmonize aliulizwa sana kuhusiana na dini kati yake yeye pamoja na Kajala, kwa sababu Harmonize ni mtoto wa Kiislam as I told you before, lakini pia Kajala ni mtoto wa Kikristo. Unamaanisha hapa kuna Islamic lakini pia kuna Christianity. Mwisho wa siku watu wameamua kuchenji dini bwana. Hamo amewadisappoint sana ndugu zake wa Islam kwa mujibu basi wa comment kibao ambazo nimekutana nazo hapa. Huyu hapa ni miongoni mwa Watanzania ambao ameguswa sana na hili swala la Harmonize kuchange dini. Yaani for sure amezungumza ile kiundani au vipi, wakiwemo Watanzania wengine wengi, lakini kutokana na ufinyu wa muda, kwa sababu ya mengi ya kufahamishana, sitokusogezea maoni ya watu wengi, ila inatakiwa ufahamu pia wachache wa Tanzania wenzako wamezungumza nini juu ya Harmonize kuamua kubadilisha dini. Hii hapa inaitwa Nijuze Nikujuze, ndio maana nimekuambia nijuze kupitia press ya maoni hapo down sahihi hapa, mtazamo wako juu ya Makonde kuchange dini. Utaniambia pia kama umependezewa na jina hili hapa ambalo Makonde ameamua kulitumia sasa hivi kupitia bwana maisha yake ambayo yatazidi kuendelea. Anaitwa Amuni 371 anasema tutampeleka tu kwao Lindi kama alitoka kijijini kuja kutafuta maisha ili aendelee kimaisha, kufika mjini mapenzi yamemziba ufinyu wa kufika mbali, basi tutamrudisha na anasema tutamrudisha na nini anasema hapa na mining nice, eh? Sijajua ni kitu gani, lakini pia anaendelea kusema utoke dini kisa, yani ubadili dini yako eti kisa mapenzi, toka ukiamua sio hivyo, du hatari. Huyo hapa mwingine nitakufahamisha pia maoni ya wachache hapa ili unielewe. Huyo hapa pia anaitwa Khadija anasema live, kumbe vitu vipo namna hii. Edislav anasema kwa hiyo kanisani ataitwa noma sana. Sawa bwana. Basi hawa ni Watanzania wenzako ambao wamejaribu kuzungumza namna ambavyo wako na hisia tofauti tofauti juu ya hili jambo. Kwa mfano, huyu anaitwa Farida Kangolo anasema astaghfirullah, atapigwa tukio huyo, kwani wangefunga mseto. Nafikiri mtakuwa mnanielewa na maanisha nini. Hawa ni baadhi ya Waislamu. Martin anasema jamani, mapenzi haya. Ndugu yangu wa mwisho hapa anaitwa Edisila anasema kwa hiyo kanisani anakwenda kuitwa jina hili hapa ambalo mnaliona. Sasa turudi kwenye story. E bwana, Makonde jina ambalo anakwenda kulitumia sasa hivi sijajua amepewa na nani, lakini naamini yani majina ambayo wanayatumia sana Wakatoliki. Makonde sasa hivi jina lake jipya anaitwa Robert. Hizi ndio taarifa za awali ambazo tumezipata kuhusiana na jina lake. Kwa hiyo sasa hivi huenda ujamaa anasema huenda ataitwa Robanize. Hatari sana mwanangu.
Taarifa za awali ndio hizo hapo, kutoka Rajabu mpaka kwenda Robati. Makonde bwana yuko serious sana na penzi lake sasa hivi. Hii ni moja kati ya hasara ambayo mashabiki wa Harmonize watoto wa Kiislamu wanaiona yeye kumwoa Kajala. Lakini pia kuhusiana na mzazi wake, babake amezungumza nini, tunafuatilia na tutakufahamisha juu ya uamuzi wa babake, kwa sababu babake ni mtu wa dini sana, ni mzee wa swala tano. Kwa hiyo tutakufahamisha pia. Tuliona wengi wametengwa na familia zao kwa sababu ya mambo za kidini. Makonde je, wanaitizama Hot Chamber. Mimi ni kazani wako naitwa Samba.